Kwa hii mikao tunaokaa usidharau, huwezi kujua kitu gani utakisikiliza kitakuwa ni sababu ya wewe Allah kurehemu. Al-Imam al-Bukhari yudhkaru anhu, yatajwa kuwa sababu ya yeye kuandika kile kitabu ambacho leo chatajwa dunia nzima, Sahih al-Bukhari, ni mkao alikaa katika majlis ya mwalimu wake Ishaq ibn Rahoya. Ishaq ibn Rahoya akazungumza maneno akasema, laiti kutatokea mtu atakusanya hadithi sahihi peke yake katika kitabu kimoja, iwe hakuna ndani yake kile ambacho hakikuthibiti. Al-Imam al-Bukhari, lile neno limetoka kwenye mdomo wa mwalimu wake likaingia ndani ya moyo wake pale pale, siku ile ile akaanza. Tizama leo Al-Imam al-Bukhari, nahsibuhu wallahu hasibuhu annahu kana mukhlisan, alikuwa na ikhlas mpaka leo atajwa katika kila mkao katika mikao ya ilmu, bali kwenye khutba za Jum'a fil haramaini Makka na Madina na kwingineko ulimwenguni, wasikia rawahu al-Imam al-Bukhari, rawahu al-Bukhari wa Muslim, atajwa kila mahali kwa neno tu wamesikia. Kwa huwezi kujua wewe neno gani ambalo linaweza kuwa ni sababu ya Allah kukurehemu. Hudhuria vikao vya ilmu. Kuna watu bwana sijui waishi maisha gani bwana, aishi yeye hahudhurii kabisa vikao vya ilmu kabisa, wajua kabisa hana muda yeye wa kukaa katika vikao vya ilmu, na pengine aishi katika maisha yake ana dhiki, hajui kuwa ukija ukikaa katika sehemu kama hizi ukatulia pale, ile raha unaoipata katika nafsi yako, raha.